Mambo vipi wapenzi watazamaji wafuatiliaji wa chaneli ya Mkwanja Odds Win? I hope umeamka salama kabisa, na leo ni siku nyingine ya tarehe 21 mwezi wa 3 2025. Tuko katika mwendelezo wa swala zima la betting, uchambuzi na elimu kuhusiana na swala zima la betting. Kikubwa hakikisha una subscribe, una share video zangu kwa marafiki, una like, tupia linki zangu kwenye magrupu yako yote kama utapata nafasi, ili tuweze kufika mbali zaidi. Jana naona mambo hayakwenda kama tunavyotaka, lakini hiyo sio sababu kubwa sana. Tunaendelea kupambana, hatua yetu ni ile ile kwamba never give up. Katika komenti ambazo niweza kuzipitia jana tarehe 21 mwezi wa tarehe 20 mwezi wa 3, kuna comment yeye anajiita Nivas Marcos, anasema kaka, vipi kuhusu darasa, naweza nikalipata kwako kaka? Kwani kazi zako zanivutia sana, kwani natamani sana kaka kuwa na utaalamu kama wako. Tafadhali naomba kaka muungano wako. Marcos, naomba nikujibu komenti yako. Ni kweli darasa nilikuwa nalo, nahisi ilikuwa ni kama mwaka jana miezi ya katikati hapo, mwaka jana miezi ya katikati kwa kuna darasa la betting ambazo nilikuwa nawafundisha hatua tofauti tofauti, na walikuwa watu wanalipia shilingi 10,000, unachangia 10,000 tu ya bando kwa ajili ya kuendesha elimu hiyo, na nilitoa mafunzo yao ndani ya mwezi mzima. Unakuwa unapokea mwezi mzima, watu wanajiunga mwezi, unajifunza mwezi, unamaliza, unaendelea na shughuli zako zingine. Ulikuwa unalipia shilingi 10,000. Baadaye nikaanza kulisimamisha hilo darasa kutokana na nafasi ya kuweza kufundisha watu, kidogo nilibanana, ikabidi nisimamishe. Lakini kuna watu ambao waliweza kupata elimu ya kutosha. Naomba wote ambao mliwahi kujifunza na Mkwanja Odds Win katika lile darasa, naombeni mcomment hapo, muweze kucomment, na kama itakuwa ni vizuri zaidi unaweza kupata mtu ambaye anaweza kukuongoza katika hilo darasa. Endapo nitakapokuja kupata nafasi, basi naweza nikarudi tena kuendeleza lile darasa, na tutaona jinsi gani ambazo tutaweza kuelimisha watu, jinsi gani tutaangalia utaratibu wa kuendelea, kwa sababu nilibanana na muda na nilikuwa na mambo mengi, leo huku kesho kule, nikawa nashindwa kuweza kulimanage hilo darasa. Lakini nitaangalia ni jinsi gani ambayo itakuwa ni njia sahihi naweza kuitumia ili kuweza kulirudisha hilo darasa na watu waendelee kupata elimu. Watu walikuwa wanalipia shilingi 10,000 tu kwa ajili ya bando, ndani ya mwezi mzima unajifunza. Ukishajifunza zenu unatoka unaenda kuendelea na mambo mengine. Nadhani utakuwa umepata elimu ya kutosha. Nitaangalia jinsi gani nitakavyoweza kuzirudisha hilo darasa, lakini naombeni tu hali ya utulivu iwepo. Niangalie jinsi gani ya kuweza kupanga mikakati ya muda na mambo yangu ili tuweze kwenda sawa kabisa. Hilo nadhani limeeleweka mpaka hapo. Marcos, nimeweza kujibu komenti yako. Leo ni tarehe 21 mwezi wa 3 2025, tuna total ya bet slip mbili, na bet slip zetu za leo zina option tofauti tofauti ambazo nimeziweka. Kikubwa hakikisha una subscribe, hakikisha unafungua akaunti ya Paripesa, na mwongozo mzima wa kuweza kufungua akaunti ya Paripesa kuna video iko katika channel hii, hiyo utaiona jinsi gani, fuata step by step ili kuepuka changamoto zitakazoweza kujitokeza baadaye. Lakini ukifuata step hizo, naamini akaunti yako utakuwa umefungua kwa usahihi na kwa usalama zaidi. Katika game za tarehe 21 mwezi wa 3, tukianza na game yetu ya kwanza kabisa katika bet slip number 1 ni World Cup 2026 qualification Europe, na game yetu ni England vs Albania. Tips tumeomba over 1 over, yani England aweze kupata over 2.5 goals ya mabano, over 2 ile ya mabano, sio over 2.5, ni over 2 kwenye mabano. England aweze kupata over 2 kwenye mabano goals, na odds ni 1.47. Hiyo ndio bet game yetu ya kwanza. Na game ya pili katika bet slip number 1 ni World Cup 2026 qualification Europe, itakuwa na game ya Burkina Faso vs Djibouti. Tips tumeomba over 1, Burkina Faso aweze kupata goli moja katika kipindi cha kwanza, yani over 1 goals first half Burkina Faso, na odds ni 1.55. Hiyo ni game ya pili katika bet slip number 1. Na game ya tatu itakuwa ni World Cup 2026 qualification Europe, itakuwa na game ya DRC Congo vs South Sudan. Tips tunaomba over 0.5 goals katika kipindi cha kwanza na odds ni 1.39. Hiyo ni bet slip namba 1 yenye total odds 3.167 na tumestake 100,000 kama unavyoweza kuona hapa. Sasa hivi situmii dola, sasa hivi natumia T shillings kwa sababu dola nishatoka. Nimeamua kurudi kwenye T shillings ili watu waweze kuelewa na kuona vizuri zaidi. Hakikisha umesubscribe channel ya Mkwanja Odds Win, hakikisha umeshare, hakikisha umelike, hakikisha umeshare link zangu, hakikisha umealika marafiki, hakikisha unashika simu ya rafiki yako subscribe, ataelewa nini kinachoendelea mbele ya safari. Tukija katika bet slip namba 2 ya tarehe 21 mwezi wa 3 2024 na total ya game 4. Na game hizo tukianza game ya kwanza ni World Cup 2026 qualification Europe, itakuwa na game ya England vs Albania. Tips tunaomba over 1.5 goals, magoli mawili, na odds ni 1.11, odds ni 1.158. Hiyo ni game ya kwanza. Na game ya pili ni World Cup 2026 qualification Europe, itakuwa na game ya Cyprus vs San Marino. Tips tunaomba over 0.5 goals katika kipindi cha kwanza na odds ni 1.41, yani Cyprus hawezi kupata goli moja katika kipindi cha kwanza na odds ni 1.1, odds ni 1.41, yani 4-1. Na game yetu ya tatu itakuwa ni World Cup 2026 qualification Europe, itakuwa na game ya Burkina Faso vs Djibouti. Tips tuomba over 1.5 goals na odds ni 1.103, yani magoli mawili. Na game ya nne itakuwa ni Israeli Liga Leumit, itakuwa na game ya Hapoel Nof vs Hapoel Petah. Tips tuomba over 1.5 goals katika mechi nzima na odds ni 1.29. Total odds za game zetu ziko 2.323 na tumestake shilingi 100,000. Hizo ni game za tarehe 21 mwezi wa 3 2025. Kama kawaida tuendelea kupambana, hakikisha una subscribe, hakikisha una share, una like and comment. Kama utakuwa na changamoto yoyote basi comment hapo, baadaye naweza nikaipitia na kuweza kuitatua comment yako ili iwe rahisi zaidi. Asante kwa kuwa nami, tukutane hapo baadaye kwenye video au content nyingine inayohusiana na swala zima la betting. Asante.